Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA nchini Tanzania, ambapo mchezo huu unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Singida Big Stars dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 21 mwezi Mei 2023 majira ya saa 9:30 katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida, ambapo Singida Big Stars yeye ndiye atakayekuwa mwenyeji katika mchezo huo wakiwaalika Young Africa. Ikumbukwe timu hizi kunako historia, basi klabu ya soka ya Singida Big Stars pamoja na Young Africa zimekutana katika nyakati tofauti tofauti, yani mara tatu, ambapo tunashuhudia timu hizi ziliweza kukutana kunako ligi kuu ya NBC na katika ile ligi ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar, ambapo kwa kule visiwani Zanzibar Singida iliweza kumtoa Yanga, na kwa katika ligi kuu ya NBC timu hizi tayari zimekutana mara mbili, tukishuhudia Yanga akishinda mara zote. Mchezo wa kwanza ulichezwa tarehe 17 ya mwezi wa 11 2022 katika uwanja wa Mkapa, na Yanga wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Na mchezo wa pili umechezwa tarehe 4 mwezi wa 5 2023 mwaka huu, Yanga ameibuka na ushindi wa goli 2-0 katika dimba la Liti hapo hapo mkoani Singida. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi ndani ya msimu zinakwenda kukutana kwa mara ya nne, na tunaona kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia kwa sababu lazima mshindi apatikane ili aweze kutinga hatua ya fainali kwa ajili ya kwenda kucheza na Azam Football Club, ambapo ikumbukwe Azam wao waliondosha Simba katika hatua ya nusu fainali kwa kuichapa bao 2-1. Kwa hiyo kati ya Yanga na Singida mmojawapo atatinga fainali na kwenda kucheza mchezo huu wa fainali. Ibwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Singida Big Stars, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao atakwenda kuwakosa katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Kwa upande wa mchezaji ambaye ana majeraha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery, ambapo tunaona golikipa huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra the Screen Protector, ambapo golikipa huyu ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam ili kuweza kupumzika na kujiandaa na mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo golikipa huyu hajaweza kusafiri na timu kabisa. Lakini kwa upande wa Crispin Ngushi naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kocha kuto kumtumia mchezaji huyu. Na tunaona mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni beki wa katikati Ibrahimu Abdullah Bacca, ambaye naye pia kocha ameamua kumpumzisha katika mchezo huu. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambaye tunaona yupo katika mgogoro wa kimkataba na Yanga, kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji mwingine ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni Fiston Kalala Mayele Predator huyu, ambaye naye pia kocha ameweza kumpa mapumziko kwa kile ambacho aliweza kukifanya kule katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Watakwenda kuwakosa katika mchezo huu wa nusu fainali kombe la Azam.